Cardi B ametoa ofa ya dola milioni 1, takriban shilingi bilioni 2.3, kwa rapa mwenzake Bia ikiwa ataweza kuthibitisha kwamba Cardi B alimsaliti aliyekuwa mume wake Offset. Sasa hii inafuatia mstari wa Bia kwenye wimbo wake wa Diss Sue Me ambao aliimba akisema, "Mwambie mume wako kwa sababu anapenda kudanganya kwenye viapo vyake." Sasa cover la wimbo huo linaonyesha screenshot ya tweet ya Offset akidai Cardi B alimsaliti. Sasa Cardi B alikanusha madai hayo kupitia Twitter ambayo ni X kwa sasa hivi, akimjibu shabiki aliyesema Bia amefichua kila kitu kwa kusema, "Huyo hajafichua chochote, nitamlipa dola milioni 1 pesa taslim alete ushahidi wa mimi kuzungumza na mwanaume yeyote kabla ya hii kutokea." Sasa Bia alionekana kupuuza ofa hiyo kwa kujibu, "Boo, siko katika kiwango hicho, jaribu mwingine tafadhali." Cardi B pia aliwahi kutishia kumshtaki Bia kwa kueneza uvumi huo akidai kwamba ameenda mbali zaidi ya muziki kwa kujaribu kuvuruga familia yake. We all know kwamba Cardi B na Offset walikuwa miongoni mwa couple poa sana kwa nchi za nje, lakini kwa sasa hivi hawako tena karibu. Na kabla ya kuachana, wawili hao walirushiana maneno kwa kusema kwamba kila mtu alidai kwamba mwenzake ndiye aliyemchiti, huku Offset alisema kwamba Cardi B alimchiti na mwanaume mwingine kipindi ambacho Cardi B alikuwa ana ujauzito wake ambao ni mtoto wao wa mwisho alijifungua mwaka huu hapa. Lakini pia Cardi B alisema kwamba Offset ni mtu ambaye anamfumania kila siku na mwanamke mwingine, ila haikuishia hapo kwa sababu walienda mbali zaidi mpaka kutishiana, kuchukuliana vitu na mpaka leo hii hawako pamoja tena. Lakini uvumi huu sasa wa rapa Bia kwenye nyimbo yake ya Diss Sue Me ambayo amemzungumzia Cardi B kumcheat Offset imemfanya Cardi B naye kutoa ofa hiyo ya bilioni 2.3 kwa Bia kwa ajili ya kuleta ushahidi huo mezani, kwamba kama ana ushahidi huo kwamba alimcheat Offset, lakini Bia ni kama vile anaikataa fulani hivi. Sasa sifahamu amefanya hili kwa ajili ya kiki, na tangu zamani uvumi huu amekuwa akiuendeleza na mpaka sasa hivi wameshaachana, lakini bado anawaimba kwenye nyimbo zake na vitu kama hivyo. Subscribe, share, comment, like kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram na YouTube CFM Tanzania, lakini 103.3 kwa ajili ya kupata taarifa zote za ndani na nje ya nchi. Mpaka baadaye, kaa kwa kupoa.